Yeah, ni aje? Ukiamua kuja na list ya maproducer ambao wanafanya vizuri kwa miaka hii ya hivi karibuni, yani naongelea kuanzia 2019, 2020 mpaka 2021 hii, basi huwezi kuacha kumtaja S2KIZZY all the way from Pluto ama anayefahamika kwa jina la Zombie. S2KIZZY amekuwa akizalisha ama akiproduce hit song nyingi sana. Amejihusisha sana kwenye nyimbo za Diamond pamoja na WCB kwa ujumla, na amejihusisha na hit song nyingi nyingi hapo ukiongelea kina Shilole na wengine wengi, ama nyimbo nyingi ambazo zimetoka ambazo ni hits. Na sasa yupo katika albamu ya Rayvanny. Basi S2KIZZY amekuwa akifanya vizuri sana this time around. Sasa kitu ambacho kimekuja kushangaza watu ni baada ya kupost picha tofauti tofauti zikimuonyesha akiwa makaburini, yani picha zenyewe ni black and white ama picha zile nyeusi nyeusi hivi, hajaeleweka, huku akielezea zaidi kama illumination hivi ama Illuminati, akielezea masuala ya ghost ama miungu na vitu kama hivyo. Sasa watu wamechukulia tofauti sana hii issue. Yeye inawezekana target yake ikawa ni hiyo introduction ya lebo yake hiyo ya Pluto, ambapo ndani yake kuna wasanii tofauti tofauti, pia kuna producer kama Troni ama Troni ambaye pia amekuwa akisikika sana kwenye hit za hivi karibuni. Amesikika kwenye hit ya Sukari ya mwanadada Zuchu, pia amesikika kwenye nyimbo ya Zuchu ambayo amemshirikisha Joeboy. Sasa ina maana pia ukimtaja producer mwingine ambaye amehusika kwenye hit sana ni Tron ambaye pia yupo katika album ya Rayvanny, amefanya ama kuna mkono wake pale. Sasa kitendo hiki cha wawili hao ambao ni member wa Pluto, ukimzungumzia Zombie ama S2KIZZY ambaye yeye ndiye father wa record label hiyo, na vijana wake sasa au kina Tron wameonekana katika makaburi, kitu ambacho watu wamekuwa wakijiuliza kwamba ni nini hapa, ni aje, kitu ambacho sio utamaduni sana wa sisi wa Tanzania, kuonekana kusujudu ama kuabudu miungu ama ghost kama hizo. Sasa hiyo imeleta picha tofauti sana kwa watu, ambapo comment zao zimekuwa tofauti pia, huku wakimlaumu ama wakionekana kutokupendezwa na kila alichokifanya S2KIZZY. Wengi wao wamekuwa wakifananisha kitendo hicho na Illuminati, kwamba huenda S2KIZZY ameingia ama amejiingiza katika ushetani ama Illuminati, huku wakienda sambamba na vile ambavyo amekuwa akihit sana nowadays ama amekuwa akionekana akifanya vizuri sana, watu wakahusisha kwamba huenda producer huyo amejiingiza katika illumination ama katika imani za kishetani, wakihusisha direct na Freemasons, lakini we are not pretty sure kwamba hiyo issue ipo, lakini hizo zimekuwa comment za watu wengi sana katika mtandao wa Instagram, ambapo S2KIZZY aliposti picha hizo ama zikimuonyesha akiwa katika maeneo hayo, kitu ambacho wengi sana hawajakipenda, lakini all in all anaishi maisha yake, na pia fans wana ruksa ya kuongelea kile ambacho wanakiona, sababu wanamwamini mtu wao, na wanapoona anakosea ama wanapoona yupo wrong, they are right to hoji ama wako sawa kuhoji kwamba hapa ni aje, pale wanapoona waelewi. Kwao ni haki yao wao kama mashabiki kumhoji msanii ama producer wao kwamba hapa ni aje, hatujazoea vitu kama hivi. Of course ni vitu ambavyo havipo familia sana na sisi. Tumezoea kuona watu wa Marekani wakifanya hivyo ama wasanii wa Marekani, na imekuwa kawaida, sababu kule inaonekana sana vitu kama Illuminati vimeshamiri sana na wamekuwa wakivisujudu sana, hivyo kwa wao ni kawaida. Lakini kibongobongo hii imeleta maswali mengi sana, kuonekana kwenye makaburi makubwa kama vile ni vitu ambavyo vimeshtua sana nyoyo ama nafsi za wafuatiliaji ama mafans wa S2KIZZY, na kupelekea kwamba ama kupelekea kuhoji maswali ambayo wamekuwa wakihoji.
Kwamba hawaelewi ni nini kinampata producer ama mtu wao, ni nini kinampata, ama ni kile ambacho wamekuwa wakikitaja kwamba ni tamaa. Lakini of course kila mtu ana tamaa ya maendeleo, ila inategemea ni njia gani ambayo unaipata ama unapata maendeleo hayo. Sasa ni hayo kutoka kwa S2KIZZY ambaye ni producer mzuri kwa sasa Tanzania, ya, sababu ni miongoni mwa maproducer wazuri Tanzania na Pluto kwa ujumla. Tusubiri kuona lebo hiyo ya Pluto ambayo obvious itatangazwa hivi karibuni. Tutarajie kukutana na vitu vikubwa kutoka Pluto, sababu ni lebo ambayo imejaa watu ambao wako very talented. Ukimwongelea S2KIZZY mwenyewe ni producer mzuri, ukimwongelea Tron na wengine wengi ambao wapo chini ya mwavuli huo wa Pluto. Tutarajie kuona mengi ama tutarajie kukutana na mengi. Ni hayo kutoka hapa Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ama turn on notification ili uweze kupata ama uwe wa kwanza kupata habari zinapokuwa zinarushwa hewani ama zinapokuwa zinarushwa kupitia hapa hapa Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.